Marekani inataka kutuma Ukraine mabomu haramu ya vishada. Licha marufuku ya kimataifa ya matumizi ya mabomu ya vishada, lakini Marekani inatafakari juu ya uwezekano wa kutuma silaha hizo haramu nchini Ukraine. Shirika la habari la CBS News limewanukuu maafisa wa Marekani ambao hawakutaka kutaja majina yao wakisema kuwa Washington ndani ya siku chache zijazo itafikia uamuzi wa kutuma au kutotuma mabomu ya vishada nchini Ukraine. Ripoti hiyo ya CBS News inasema kuwa Marekani kwa sasa ipo chini ya mashinikizo makubwa kutoka Kiev, ambayo kwa miezi kadhaa sasa imekuwa ikiendesha kampeni ya kutaka kupewa silaha hizo zilizopigwa marufuku ili izitumie dhidi ya vikosi vya Russia. Mkataba wa kupiga marufuku silaha za vishada ulianza kutekelezwa mwaka 2010 na tayari nchi zaidi ya 100 duniani zimesaini mkataba huo. Hata hivyo, Marekani, Russia na Ukraine hazijasaini mkataba huo. Haya yanajiri siku chache baada ya shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch kutangaza kuwa lina ushahidi mpya unaoonyesha kuwa jeshi la Ukraine linatumia mabomu ya kutega ardhini yaliyopigwa marufuku dhidi ya raia. Human Rights Watch imeitaka serikali ya Ukraine itekeleze ahadi yake iliyoitoa mapema mwezi uliopita ya kutotumia silaha kama hizo. Vita vingali vinaendelea huko Ukraine, huku nchi za magharibi zikiendelea kuchochea moto wa vita hivyo kwa kuipatia silaha mbalimbali serikali ya nchi hiyo. Kwingineko, msemaji wa Pentagon Patrick Ryder amesema Marekani iko tayari kuipatia Ukraine mabomu ya vishada ambayo ni tishio kidogo zaidi kwa raia. Anasema zile tunazozizingatia kutoa hazitajumuisha vibadala vya zamani vilivyo na viwango vya juu zaidi vya asilimia 2.35. Tunafahamu ripoti za miongo kadhaa iliyopita ambazo zinaonyesha kuwa baadhi ya mitambo ya 155 mm na DPICMS zina viwango vya juu zaidi. Kwa hivyo tutakuwa tunachagua kwa uangalifu mzunguko na viwango vya chini vya DUD. Vyombo kadhaa vya habari vya magharibi ikiwa ni pamoja na gazeti la New York Times, shirika la habari la Reuters na kituo cha television cha CNN viliripoti Alhamisi kwamba tangazo rasmi kuhusu kuipatia Ukraine mabomu ya vishada itatolewa Ijumaa Julai 7. Mkataba wa mabomu ya vikundi ulitiwa saini mwaka 2008 na kuanza kutekelezwa mwaka 2010. Kufikia sasa nchi 111 zimejiunga. Mataifa mengine 12 yametia saini hati hiyo, lakini bado haijaidhinisha. Wakati hayo yakishika kasi, vikosi vya Ukraine vilivyotumwa karibu na Soledar na Artemovsk inayojulikana kama Bakhmut nchini Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk inapata hasara kubwa kutokana na uzembe wa makamanda wao. Andrei Marochko, kanali wa wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu Lugansk, amesema Ijumaa. Anasema idadi ya hasara zisizoweza kurejeshwa na za usafi za adui zimeongezeka katika sekta ya Soledar na Artemovsk. Hii ni kutokana na kazi za kupambana mara kwa mara zinazotolewa na makamanda wakuu, alisema akitoa data ya uchunguzi wa Kirusi. Wakati akiwapa majukumu ya kivita, amesema makamanda wa Ukraine wamekuwa wakipuuza idadi halisi ya wanajeshi na vifaa vya kijeshi katika sekta hiyo ya mstari wa mbele. Pia wanapuuza kwa makusudi jukumu la uhandisi na vizuizi vya uimarishaji wa vikosi vya Urusi. Aliongeza, tathmini za upendeleo za maafisa wa Ukraine na kupuuza kwa makusudi data kumesababisha hasara kubwa kati ya askari na vifaa, Marochko alisema. Kwingineko, Moscow inazitaka nchi za magharibi zinazoongozwa na Marekani kuzizuia mamlaka za Kiev kufanya shambulio la kigaidi kwenye kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia. Wakati Kiev ikitaka kuingiza NATO moja kwa moja katika mzozo huo, balozi wa Urusi mjini Washington Anatol Antonov amesema Alhamisi. Anasema tunatoa wito kwa wasimamizi wa utawala wa Kiev kuwajibika na kuwa na ushawishi kwa wadi zao ili kuepusha janga kubwa. Watawala wa serikali ya magharibi wanapaswa kuelewa kwamba kushindwa katika uwanja wa vita kunaifanya Kiev kuwa na hamu ya kuunda kisingizio kutumwa kwa kikosi cha NATO nchini Ukraine na hivyo kuzidisha mzozo wa kikanda katika vita vya kidunia vya tatu. Raia wa Marekani na Ulaya ni vigumu kuwa tayari kuandamana kwa safu za kuzimu ambapo serikali ya Zelensky inaburuta sayari nzima, mjumbe huyo alisema akitoa maoni yake kuhusu madai ya serikali ya Ukraine kuhusu mipango ya Urusi kulipua ZNPP. Ubalozi wa Urusi ulichapisha matamshi muhimu ya Antonov kwenye chaneli yake Telegraph. Taarifa kwamba Urusi inatayarisha uchochezi dhidi ya kinu cha nyuklia inachokidhibiti ni upuuzi. Raia wa Urusi wanafanya kazi kwenye kituo hicho. Wataalamu wa shirika la Atomic ambao hawawezi lakini kujua ni nani anayepinga ZNPP wako pale kwa mzunguko pia, balozi wa Urusi alisema. Waandishi wa habari wanaendelea kujifanya watambui dhahiri. Tangu mwanzo wa operesheni maalum ya kijeshi, mashtaka yote ya utawala wa Zelensky dhidi yetu yaligeuka kwa operesheni ya hujuma ya Kiev yenyewe. Inatosha kusema kilichotokea kwa Kakhovka, bwawa la Bucha na Kramatorsk. Wakati huu vigingi vimeongezeka sana. Usalama wa nyuklia wa Ulaya uko hatarini. Kulingana na yeye, waangalizi wanacheza pamoja na nia ya uhalifu wa mamlaka ya Ukraine kabla ya mkutano wa kilele wa NATO. Madhumuni ya jinai ni kutumia shambulio la kigaidi ili kukashifu Urusi kama gaidi wa nyuklia.
Kugeuza makini kutoka kwenye uvamizi ulioshindwa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine, ambapo nchi za magharibi zimewekeza rasilimali nyingi kutumia uchochezi ili kuingiza muungano moja kwa moja kwenye mzozo huo, mwanadiplomasia huyo alibainisha. Antonov aliongeza, vinu vya nyuklia vinalindwa. Hata hivyo, kando na vitengo vya umeme kuna miundombinu iliyo hatarini zaidi, mifumo ya kupoeza, maeneo ya kuhifadhia mafuta safi na taka za nyuklia. Hitilafu yoyote ya projectile ni hatari sana, kwani uchafuzi wa mionzi katika maeneo makubwa unaweza kufuata, Antonov aliongeza. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Lukashenko anasema kuna uwezekano wa kutokea vita vya wenyewe kwa wenyewe barani Ulaya. Rais wa Belarus amesema kuwa kuna uwezekano wa kutokea vita vya wenyewe kwa wenyewe katika Umoja wa Ulaya. Rais Alexander Lukashenko Belarus, ambaye alikuwa akizungumzia machafuko na ghasia za hivi karibuni nchini Ufaransa, amesema ni jambo linalowezekana kutokea vita vya ndani barani Ulaya. Japokuwa sipendelei hivyo, lakini watu wa Ulaya wanaelekea kwenye mzozo wa wenyewe kwa wenyewe ambao utakuwa mbaya zaidi kuliko kile kilichotokea nchini Ufaransa. Machafuko hayo yalianza baada ya askari wa usalama kumpiga risasi na kumua kijana mdogo raia wa nchi hiyo mwenye asili ya kaskazini mwa Afrika, kitendo ambacho kimetambuliwa kuwa kimechochewa na mtazamo wa kibaguzi. Ghasia na machafuko ya ndani yaliyoitikisa Ufaransa kwa siku kadhaa yamesababisha hasara kubwa na kusitisha takriban shughuli zote nchini humo. Lukashenko amesema kuhusu mgogoro wa Ufaransa kwamba kama sio ukaidi wa polisi ingewezekana kupunguza mvutano huo. Mgogoro unapotokea, mamlaka lazima izungumze na watu. Amesisitiza kuwa maafisa wa serikali ya Ufaransa wamehusika na baadhi ya mivutano na machafuko makubwa ya hivi majuzi katika nchi hiyo ya Ulaya. Rais wa Belarus pia ametoa onyo kali kuhusu vitendo vya kuvunjiwa heshima matukufu ya Waislamu nchini Sweden na kusema kwamba kitendo cha kuvunjiwa heshima Qur'ani nchini humo kinatambuliwa kuwa ni cha kijinga. Lukashenko amehoji kwamba je, maafisa wa serikali ya Sweden wameshindwa kuzuia uhalifu huo? Bila shaka wangeweza, lakini wa Sweden wanakutambua kuvunjia heshima matukufu ya Waislamu kuwa ni haki halali. Jumatano ya Juni 28, raia wa Sweden kwa jina la Salwan Momika mwenye miaka 37 alichoma moto na kuchana nakala ya Qur'an tukufu huko Stockholm, mji mkuu wa nchi hiyo, katika siku ya kwanza ya sikukuu ya Eid al-Adha. Momika alitenda jinai hiyo baada ya polisi wa Sweden kumpa kibali cha kufanya maandamano na kuchoma nakala ya kitabu kitakatifu cha Qur'an. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Rosemary DiCarlo amezuia kutoa mahitimisho kuhusu asili ya ndege zisizo na rubani zinazodaiwa kutolewa kwa Urusi na Iran. Ufaransa, Ujerumani, Ukraine, Uingereza na Marekani pia zilisisitiza ombi lao la sekretarieti kuchunguza uchafu wa UAVs. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Sasa Sweden yafikiria kupiga marufuku kisheria kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu. Sambamba na kuongezeka mashinikizo ya maonyo ya kimataifa dhidi ya Stockholm baada ya kafiri mmoja kuivunjia heshima Qur'an tukufu mbele ya msikiti mkuu wa mji huo, sasa waziri wa sheria wa Sweden amekiri hadharani madhara ya kiusalama ya kuvunjiwa heshima mambo matakatifu nchini humo, na ametangaza kwamba sasa serikali ya nchi hiyo imeamua kuchunguza uwezekano wa kuharamisha na kupiga marufuku kuchomwa Qur'ani tukufu. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, baada ya raia mmoja wa Sweden mwenye asili ya Iraq kuchoma moto nakala ya Qur'an tukufu mbele ya msikiti mmoja mjini Stockholm wiki iliyopita na kuzusha wimbi kubwa la hasira la mamilioni ya Waislamu kote ulimwenguni, sasa serikali ya Stockholm inafikiria kuharamisha kuchoma moto Qur'an tukufu na vitabu vingine vitakatifu nchini humo. Kwa upande wake, shirika la habari la Sputnik limevinukuu vyombo vya habari vya Sweden vikitangaza kuwa Gunnar Strömmer, waziri wa sheria wa serikali ya nchi hiyo, amesema kuchomwa kwa Qur'ani katika siku za hivi karibuni mjini Stockholm kumeharibu usalama wa ndani wa Sweden. Nalo gazeti la Aftonbladet la Sweden limeandika kuwa waziri wa sheria wa nchi hiyo ametoa ufafanuzi zaidi akisema kadhia hivi karibuni zaidi ya kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu sasa imelazimisha serikali ya Sweden kuchukua hatua. Sheria ya kushughulikia kesi kama hizo inajadiliwa hivi sasa. Amesema miongoni mwa mambo tunayoyachunguza ni namna ya kufanyia mabadiliko sheria ambayo hadi sasa imekuwa ikitoa ruhusa kuchoma moto Qur'an tukufu. Ilikuwa ni siku ya Jumatano Juni 28 ambapo Salwan Momika, raia wa Sweden mwenye umri wa miaka 37, alichoma moto nakala ya Qur'an tukufu mbele ya msikiti mkuu wa Stockholm, siku ambayo Waislamu Sweden walikuwa katika siku ya kwanza ya Eid al-Adha. Mkimbizi huyo wa Iraq aliyepewa uraia wa Sweden alikivunjia heshima kitabu kitakatifu cha Waislamu bilioni 2 kwa kibali cha mahakama ya Sweden na kwa ulinzi kamili wa jeshi la polisi la nchi hiyo ya Ulaya Magharibi. Hasira za Waislamu kwa serikali ya Sweden hivi sasa ni kubwa kiasi kwamba serikali hiyo ya watu wenye chuki kubwa na Waislamu imeogopa na inaonekana inajipapatua polepole ili kukwepa hasira za Waislamu.
Kwingineko ni kwamba mwandishi wa habari wa Uingereza Robert Carter ameitaja Sweden ambayo imeruhusu kuchomwa moto nakala Quran tukufu kuwa ni nchi ya Kinazi kama ilivyokuwa Ujerumani katika miaka 1930 wakati ilipochoma vitabu vilivyodai kuwa ni vya uasi na vinawakilisha itikadi zinazopinga unazi. Carter alikuwa akihutubia umati wa watu mbele ya ubalozi wa Sweden katika mji mkuu wa Uingereza London kupinga ruhusa ya mamlaka ya Sweden ya kuchomwa moto na kuvunjiwa heshima nakala ya Quran tukufu. Mwandishi wa habari Carter ametuma ujumbe kwa serikali ya Sweden akisema, uoga wenu usio na mantiki na kutojua Uislamu na uhamiaji wa Waislamu barani Ulaya unatokana na kutoelewa maana ya ukweli na uadilifu. Robert Carter ameongeza kuwa mnadai kuwa mfano mzuri wa demokrasia na kwamba ni watetezi wa uhuru wa kujieleza, lakini mnachoma fasihi, mashairi, kitabu na ujumbe mkubwa zaidi katika dunia leo, yani Quran tukufu. Nyinyi ni wanafiki wasio na haya ambao hamfanyi chochote isipokuwa kutetea matamshi ya chuki ya watu wachache wenye misimamo mikali na waenezaji wa chuki. Mwandishi huyo wa habari wa Uingereza ameongeza, mnapaswa kujionea aibu. Mnathubutu vipi kuwafundisha watu wengine demokrasia, uhuru wa kujieleza na haki za binadamu, hasa wale wanaotoka jamii za Kiislamu, huku mkiendeleza uharibifu wa fasihi na vitabu kama ilivyofanya Ujerumani ya Kinazi? Fedhea iwe juu yenu. Carter aliendelea kusema katika hotuba yake kali mbele ya ubalozi wa Sweden mjini London kwamba ukweli wa mambo ni kwamba Waislamu wamevumilia vya kutosha katika nchi za ulimwengu wa Kiislamu na nchi nyingine. Waislamu hupigwa mabomu mara kwa mara na kudhalilishwa, na wanawake wa Kiislamu katika nchi za Magharibi wanachaniwa hijabu zao, na wale wanaoitwa Muhammad au Abdullahi wananyimwa ajira na nafasi za kazi. Wakati hayo yakiendelea, ni kwamba waziri wa mambo ya nje wa Algeria amesema Umoja wa Mataifa hauwezi tena kuwasaidia watu wanaodhulumiwa duniani. Waziri wa mambo ya nje wa Algeria Ahmed Attaf amesema katika kikao cha mawaziri wa mambo ya nje wa nchi wanachama wa harakati ya nchi zisizofungamana na siasa za upande wowote kwamba Umoja wa Mataifa hauwezi tena kudhamini msaada kwa wanyonge wanaodhulumiwa duniani na kuwa kimbilio lao. Amesema harakati ya nchi zisizofungana na siasa za upande wowote ina majukumu ya kihistoria na lazima itimize majukumu yake ya kisiasa. Mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi wanachama wa jumuiya ya nchi zisizofungamana na siasa za upande wowote ulianza Jumatano huko Baku, mji mkuu wa Jamhuri ya Azerbaijan, na unaendelea.